Baba, kwa sababu tunajua baba vile anakuanga, na hata hiyo kazi before hata pewe, tunajua baba shaichukua, kwa sababu kwa ile dalili tumeona pale, tumeona former president wa Nigeria akikuja kumwambia baba, baba karibu akatai kazi, but tunamwambia baba, opportunity kikuja, hii opportunity unaichukua mara moja vile imekuja. Na sisi hatuna ukora, sisi kama watu wa Azimio, na tunamwambia Raila Amolo Odinga, wasidhani ati wanakupatia hii kazi ya AU ndio sasa ati wakuje waharibu hii country. Sisi tuko macho, tuko sawa sawa, na tunataka baba, tunajua vile una multitask. Baba ni kama baba ni mtu wa ule tunasemanga ule wako na mwanamke wengi. Tunataka baba huko juu wakikupatia kazi na huku chini vile unaona baba amepiga kelele hadi hii dola imerudi chini. Nataka baba sasa hiyo nguvu utapewa na AU. Miss pali William Ruto hawezi fika, baba atakuwa anafika. Baba akitaka kuenda South Africa haulizi mtu kwa sababu atakuwa president wa AU. Miss amesimamia Afrika mzima. Baba akitaka kuenda Algeria hakuna mtu anauliza, atakuwa anaenda Algeria directly. Baba akitaka kuenda Southern Sudan anapiga tu simu, mtengeneze kitanda na kuja kulala huko. Baba akitaka kwenda hata Congo kwenda kuchukua goldi, baba atakuwa anaenda bila kupiga simu. Na sasa hiyo ndio tumeona William Ruto amepima akaona dalili ile kazi anaweza fanya ni kuweka baba kuwa busy na kazi ya KU. Na sisi tunasema namna hii, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ule tunamjua ndugu yangu bana, nyinyi mnacheza bwana, hii kitu itakuwa kama ile radi. Na tunamwambia baba, hizi story tunasikia hata William Ruto akisema anataka achukue pesa yetu, aibe pesa yetu, sijui aweke kwa eCitizen, atoe vile anataka. Hiyo ni kama mtu anakuambia tuma pesa kwa M-Pesa yake. Mimi atakuwa anatoa saa zile anataka na anafanya nayo kazi anataka. Hiyo tumeona mapema. Na hiyo ndio anataka kuweka baba na kazi ya AU. Baba anafanya kazi ya AU akiwa hapa Kenya. Tuliona hata baba juzi ile siku walikuwa wanaona baba atakuwa analenga lenga 2022. Ati yo baba sijui ni envoy wa AU. Sasa siku baba aliresign, ati wanaanza kucelebrate. Wakaona huyu jamaa kama ana kazi nyingine apart from nini, kazi tu ya kuangalia Kenya. Hii kazi ni ngumu. Wacha tumpatie kazi kidogo ya kumreduce. Sasa hii baba, mimi unajua nataka kuongea na baba directly. Baba, congratulations. Congratulations again baba for the appointment, because we are just waiting for the confirmation from that committee of AU that you have get that job and you're going to do it very carefully, in a smart way, in a ridiculous way that we know even if it's under the bridge, you can see it. Whether it's on the bridge, you can see it. Because there are some mom look here that they want to scandalize our money. They want to misuse our money through collecting them through the same account called eCitizen. Hii school fees, hati vile walimaliza NHIF, wanataka kumaliza school fees. Kama saa hii kuweka pesa ya CDF ndio imeshindikana. Na hii school fees watakuwa wanaweka lini? Kuweka pesa ya county kulipa wale staffs wa county ndio inachukua mamiezi. Hii watoto ni kama watakufa njaa baba. Baba, tunaongea na wewe tukijua before uende huko, please address hii mambo ya eCitizen. Because watoto watakufa njaa, pesa itakuwa imekulwa, hakuna pesa ya kutuma shuleni, watoto hakuna, walimu watakuwa na pesa ya kununua mahindi, wana pesa ya kusupport watoto wakiwa wagonjwa, kwa sababu pesa imekulwa eCitizen. Na saa hii tena nikiongezea, ninasikia huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua ana celebrate stories za dola. Tunajua kitu walikuwa wanataka na tuliona mapema. Unajua ukisikia rais anawaambia ku create job hapa Kenya, anawaambia watu ati hapana, sisi tunataka tumepata kazi ya watchman na kazi ya kuosha manyumba. Tunataka kuchukua Wakenya 250,000 kupeleka Saudi Arabia kuosha wanyanya wazee. Wanyanya wazee wa Kenya wanaoshwa, wanapelekwa kuosha wanyanya wazee. Si kitu mzuri. Sasa hiyo ndio ameona hakuna maana kwa elimu. That's why anataka kuchukua pesa yetu kuweka kwa eCitizen atumie vile anataka. Na hiyo ndio tunasema ukicelebrate dola tunajua nyinyi wenyewe ndio mnajua dola. Hizi makantri William Ruto ameshinda akisafiri, anaenda kufanya nini? Ni kuzitoa zile madola rudishe, kwa sababu huko ndiye alizificha. Na si tudanganya ati yo dola itarudi sijui 100. Hata ikirudi 50 we don't care. We don't care. Sisi tunataka kuona hata urudishe dola hata 1 on 1, sijui 1 Ratio 1 to 1. Sisi tunataka kuona tukienda vile ulituambia unga ni so ni so. Mafuta ulituambia itarudi so ni so. Tukiona ukituambia sijui hii mafuta ya kupika vile mlipandisha sukari na everything ikirudi ni sawa. But usituambie stories za dola na bado tunaumia. Leo Wakenya wengi wanasema ati Rigathi alikuwa anawaambia Wakenya ati dola imerudi ati 130, 137. Ndugu yangu, 137 na leo kuna watu wanaenda kulala njaa. Imesaidia Wakenya na nini? Imesaidia Wakenya na nini? Hata dola irudi 100 na bado Wakenya wanaumia. Ni wadozi ndio wanasikia mzuri kwa sababu biashara zao wanatoa vitu ng'ambo wakirudisha hapa na dola ikiwa chini. Sisi tunasema kama Wakenya, sisi hatuna haja na dola. Dola ni pesa ya wazungu. Wao waongee na wazungu watuletee chakula hapa, sisi tukule. Sisi haja na dola tuna na tuna kwa kweli. Nikimaliza, kuna issue hapa tunaona kama sisi wale watu tunaongea na rais tunakuanga tunapata ma threats. Na sisi tumetoka kama bunge la mwananchi, tumetoka ana kwa ana kukashifu tabia mbaya. Kama ni tabia ni mzuri ya rais, hii kitu alikuwa anatuambia mambo ya housing, tumeona tushibe kwanza, tujenge nyumba ni sawa. Idea ya kujenga nyumba ni mzuri, hata sisi tunataka kuwa na nyumba, but tushibishe kwanza. Tukishashiba, hata Mungu mwenyewe, hata ukienda kusoma Biblia, unajua William Ruto ni ndugu wa Yesu. Hata anaambianga watu nitakushtaki kwa Mungu, na tunajua yeye anaweza shtaki kila mtu kwa Mungu. Wakati Waisraeli walitoka Misri, walikuwa wanaelekea huko Canaan, but Mungu alijua hao watu hawezi reason bila kukula, akamwaga mana. Mana ilikulwa my friend, mana ikakulwa everywhere, kwa sababu walikuwa wanajua hao watu lazima washibe ndio wafike pale wanaenda. Na hii ya William Ruto tunaenda safari na njaa. Safari gani mtu anaenda na njaa? Ati safari ya kujenga barabara njaa, safari ya kujenga nyumba njaa, safari ya kusijui kufanya nini na njaa. William Ruto tushibishe kwanza, then hiyo safari tuendelea baadaye. Kwa hayo mengi ama machache, Mungu awabariki na God bless Kenya.
Niko na swali. Umesema kabla baba aende hiyo kazi ya AU kwanza ashughulikie mambo ya e-Citizen.
Yes.
Pengine kwa maoni yako, hauhisi kwamba baba akiachana na maneno ya Kenya aende AU, kuna masuala mengi ambayo yatakuwa yana affect Wakenya na hatakuwa anaweza kuyagusia?
Unajua ndugu yangu, mimi nimesema vizuri. Hii serikali ya KK wamekuja wakagundua that baba kama ana kazi nyingine apart ni ya siasa tu hii ya Kenya, wataumia zaidi. Ndio wanataka kuweka baba kuwe busy na kazi ya AU. Ndio wakuja wapore hii nchi wamalize, wakijipanga nayo 2022. Nyinyi mshaona rais gani hata hapa Afrika ye kazi yake ni kusimama juu ya magari 24/7? Wanataka Raila aende huko, saa zile Raila ako busy, wao wanaiba nchi, wanaiba kila kitu, wanapora nchi, wanapora pesa ya wazazi, wanapora pesa ya wananchi. Hii pesa sijui elimu, sijui ni nini ya kujenga nyumba, taxes anaongeza. Hiyo ndio nataka sasa. Ndio kwa sababu tulikuwa tunamwambia baba, baba lazima kuwe macho na lazima a multitask. Kama anataka kukua tu aende AU asahau. Then sisi Wakenya wote sisi naona kama tunaenda kuishi na baba ya Addis Ababa, kwa sababu hii imetushinda. Hatuwezi wachia hao magaidi. Hao watu wasikianga wakisema ati baba ni sijui alikuwa anaita baba jina zingine funny. Ati tuwawachie nchi bila mtu wa kuangalia, kwa sababu Kalonzo naye wamemshinda. Tukiangalia Wajackoyah hawezi, tukiangalia nani hawezi, Eugene hawezani. Ndio tunasema baba lazima multitask, wasikuje wa mdango ni kama wanakuja wanaweka nyama kidogo hivi, unaona kama inapita, then unadangle nyama kidogo hivi mbele ya simba ndio afuate nyama awache antelope. Simba haijawahi fanya kitu hivyo. Kama ni antelope ni antelope. Kama nataka swara ni swara, hata ulete tu nyama mzima lori ngapi atafuata swara. Hiyo ndio tunamwambia baba akuwe macho.